Juzi nilimwambia Rais Mwinyi mwenyewe, nilikaa na rafiki yangu fulani, unajua kama nilivyozungumza mwanzo, nimekaa kwenye utalii muda mrefu na marafiki wengi investors wa ndani na nje. Nilikuwa nazungumza naye kwa Kiingereza, Mtaliana mmoja akaniambia, huyu Rais Mwinyi binadamu wa kawaida? Anauliza kama hivi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mambo anayofanya hata marais wa Ulaya hawafanyi. Miaka 5, can you imagine, kila sekta, maji, barabara, elimu, afya, sijui uwezeshaji, yote sio rahisi. Akaniambia Mr. Mbeto, I believe. Ananiambia na tena, unajua wazungu, I believe, na anaashiria Dr. Mwinyi si mtu wa kawaida. Akaniambia, nikamwambia this guy is a genius. Akamwambia more than genius, huyu si genius.
Zaidi.
Akatumia neno huyu ni nadhani ana element za zile aliens wale. Unajua wale aliens wa Marekani sana wanawatumia ambao wana IQ kubwa. Huyu atoka aliens. Sio rahisi. Leo katujengea miundombinu katika maeneo ya uwekezaji. Leo Nungwi huwezi kukuta barabara vumbi, mpaka mahotelini wametulia lami. Anataka mtalii comfort. Nilikwambia kule kwenye utalii kuna A5. Moja kati ya watalii wanapenda A5 uwe na good infrastructures ambayo inamfanya akitoka airport hapati mashimo, anafika mpaka hoteli comfortable, anatulia, tofauti na zamani. Sasa nikaambia yes, inawezekana kwa aliens ana element hizo, kwa sababu mambo anayofanya hayafikiriki wala hayaaminiki kirahisi. We miaka 5, kuna watu wamefanya miaka 10 na hakumaliza hayo vitu. Leo kuna barabara yote iliyokuwa kero hapa ilishindikana, Dr. Mwinyi asijenge. Ukongoroni kule jamaa zangu wa Charawe Ukongoroni walikuwa wanapata tabu. Leo jamaa zangu wa Mndo hapa kutoka Kizimbani mpaka Kiboje Miwani kuliko barabara ile kila siku. Leo zote Dr. Mwinyi kazijenga kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Na leo nchi unaiona kila unapopita kuna construction, ujenzi aidha wa shule ama maofisi ama nyumba za kuishi wananchi ama miradi mingine.
Licha ya Dr. Mwinyi kufanya kila kitu na wabunge na wawakilishi ambao umewazungumza, lakini bado kikatiba tunahitajika twende kwenye uchaguzi, uchaguzi ufanyike, kampeni zifanyike.
Ndio
Nini kinaendelea kuwasukuma zaidi muendelee kuweka nguvu kubwa, na tayari nguvu kubwa tayari imefanyika kama Chama cha Mapinduzi?
mimi nasema kama mwenezi wa nchi hii, sisi hatuna shida uchaguzi. Kwanza tuna mgombea bora na amefanya la kwanza. La pili, tunasema labda mshindani wetu kwanza hana mvuto wa kisiasa, lakini amepoteza kitu kinachoitwa legitimacy. Legitimacy and legality, uhalali, shafahamu.
Uhalali.
Kwa mfano Othman Masoud Othman, yeye mwenyewe amekuwa kiongozi mwandamizi kwenye serikali miaka mingi, amekuwa katibu mkuu. Yeye pale unapomuona hajawahi kuamini demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa, hajawahi kupiga hata kura. Mtu kama yule kawa paka DPP, kawa 2010 tunaingia kwenye GNU, alikuwa mwanasheria AG, mwanasheria mkuu. Kwa maana hajawahi kumchagua hao walikuwa wanamteua, wala huyo Seif Sharif hakuwahi kumwamini. Maana yake ni nini? Mgombea ambaye hajawahi kuamini hata fikra za kimabadiliko. Unajua kupiga kura ni sehemu kubwa sana ya kuweka uongozi wa nchi yako. Yeye hicho chama ambacho anachosema anakipigania hajawahi kumchagua marehemu mzee Seif Sharif, Mungu amrahamu mzee wetu, hata kumpigia kura. Lakini kwenye chama chenyewe mgeni, alafu hao alombeba beba hajawahi kuwapiga kura hata siku moja. Kwa maana hiyo yeye mwenyewe hajawahi kuamini mabadiliko hayo anayosema sasa hivi, na wale wenyewe wanajua kwamba wamebambikiwa mtu ambaye hawezi kusimama na Rais Mwinyi. Leo Rais Mwinyi anaweza akasimama akakielezea chama chake kwa sababu amekuwa mjumbe wa kamati kuu miaka 20. Hawa jamaa hawashindi. Hawa maneno watoto mjini siku wanasema hawatoboi. Juzi mimi nilienda kufungua kampeni za wilaya ya Micheweni na Konde.
Chani.
Nimekaa na wazee wa Konde. Si unajua Konde kwenye historia ya siasa.
Napajua.
Konde wananambia wazee pale, mwenezi tunakutuma mwanetu. Kamwambia Rais Mwinyi, sisi wananchi wa Konde hatuna tunachomdai rais. Nikamwambia kwa nini? Wazee wananambia, na mmemwambia jana pale Mheshimiwa Rais, wananambia bwana we, Mheshimiwa Rais hapa katujengea skuli G+3 tatu, katujengea hapa Konde, katujengea kule Makangale, katujengea Kifundi. Tena Kifundi ni special school yenye dahalia.
Yeah.
Sawa. Hela pili, Mheshimiwa Rais hapa katujengea barabara unaiona hii mpaka kule chini Msuka.
Leo mvuvi anachukua samaki anaenda Wete, dakika 2 tunapata bei nzuri. Zamani walikuwa samaki wanaharibika. Akaniambia unaona barabara yetu ya Makangala hii tayari mkandarasi upo inajengwa. Leo tumejengewa mahakama hii hapa G+1. Leo tuna kituo cha afya kile pale G+1 tumejengewa. Na tuna hii hapo Kinyasini hospitali nyingine. Tuna stendi hii hapo. Basi mwenyewe mmekaa, lakini kubwa tunakwambia sisi tuna watoto wetu tulio wazaa wako Unguja, wako bara. Ile 20,000 mwezi ya kuletei, leo Dr. Mwinyi anatupa 50,000 kila mwezi. Tuko wazee 2770 hapa.
Pensheni.
Tunafaidika pensheni jamii. Mzee mmoja machozi alimtoka. Huyu bwana sisi hatuna la kumlipa. Tumekuwa na viongozi tangu 95 hapo tunachagua upinzani. Wakasema tunaye mbunge wetu hapa wa ACT. Hata kisima cha mkono kile cha bolding hajatuwekea. Leo Dr. Mwinyi miaka 4 tu na mwakilishi haya yote, na ukenda unayaona. Sasa mimi nimekaa kimya tu, wazee wa Pemba hayo wameniambia Konde, wameniambia Micheweni, wameniambia kule Makumbeni, wameniambia Kiwani. Sasa changing, unajua Rais Mwinyi kaja na siasa za aina yake. Rais Mwinyi kasimama pahala kama ni rais, anawajibika kuwatumikia watu na kuwaletea huduma kila pahala. Tumekava kila pahala, wakisema tumesema, tunajibu hoja tena kwa hoja kitaaluma na evidence kama nilivyokupa wewe. Juzi walisema Pemba kwamba kuna kampuni moja tunapewa kujenga barabara. Mimi niliwaambia Pemba kuna kampuni za kizalendo Ameko, kuna Opera wale wanapewa, kuna CCECC wanajenga, kuna Iris, kuna wale nani Orcom. Sasa hizo zao nyepesi tu. Wao hatufuati manunuzi kwenye sheria manunuzi by professional. Nimesomea mimi manunuzi.
Manunuzi ya
Sofahamu. Kuna PPR, hiyo tunaita opening tender. Kuna single source, kuna tafuta makampuni mawili matatu wenye uwezo, lakini kuna forcing account zote zinatumika. Huwezi, kuna miradi ambayo kampuni za ndani haziwezi kufanya. Huwezi kufanya hiyo opening tender. Lazima unatafuta makampuni makubwa unalinganisha, ili ukipata timu kwenye manunuzi. Kuna kitu kinaitwa time frame. Time of frame. Maana yake ni nini? Ukipata jambo kwa wakati, mtafute mtu ana uwezo. Kwa mfano, sisi tulitoa yale masoko mwanzo kuwapa watu wafanye, si mnakumbuka nyewe? Makamu wa pili akaenda pale akawa anasuasua tu. Leo nakaa na kwenye ufisadi, ufisadi nchi inajengwa. Hebu akaangalia huko nchi za wenzetu. Rais anakuwa bilionea tu, ana makaunti kila pala. Mwinyi anayejenga nchi. Leo Mwinyi kanunua speedboat kwa taarifa yenu mbili za kisasa. Bagi pale mkoani imekamilika. Anataka safari za Pemba na Unguja kama Dar es Salaam.
madawa.
Boti za kisasa kabisa zenye spidi kuliko hizi. Zinakuja kutoka India, kesho kutwa zinaingia. Wanasema rais ana ufisadi. Kwa watu wenye kila mmoja jamaa mpumbavu tu. Leo angalia terminal 2 ile pale jengo jipya. Ile siri ile ilichukua hamu ngapi? Tangu enzi ya Karume tulianza ujenzi ule. Ikaja kukamilika wakati wa Mwinyi. Leo peke yake Mwinyi mwaka mmoja tukishamaliza terminal ile pale. Terminal 2 ile pale nyingine. Dr. Mwinyi bwana sera yake hana mradi wa miaka miwili. Mradi wa miaka miwili mmoja tu si bandari ya Mangapwani, kwa sababu kuwa ni multi-purpose port. Yote mwaka miezi 6 wananchi wanatumia. Wewe kumshukuru mtu kama huyo? Leo wapi pasipojengwa Zanzibar hii? Chuki tu, hana cha kuambia wananchi, na wananchi washaelewa. Kwa sababu sote sisi tuko hapa hapa, tumezaliwa hapa, tulikuwa tunayaona. Kwa maana mimi nikwambie Rais Mwinyi Alliance, nilikwambia hapa. Akili yake, IQ yake ni kubwa sana.